Hivi nikuulize jamani, Daudi, hata kuoana bado, lakini umeshaanza kulala nje ya nyumba. We ni mwanaume wa namna gani? Unalala nje ya nyumba eh? Ni mwanamke gani huyo mwingine ambaye umempata? Kwa sababu usiniambie kwamba ulikuwa kwa ndugu yako Daudi. Ni uongo kabisa, hilo nalijua. Hebu niambie, ni nini kinachoendelea hapa nyumbani? Kwa sababu nimesema siwezi kutoka mpaka nikusubiri uweze kuja. Nimekaa hapa kwenye makochi usiku mzima nikiwa nakusubiri.
Nilikuita katika nyumba yangu, ulikuja mwenyewe, ulinipatia taarifa kwamba unakuja katika nyumba yangu, ha? Kuwa mpenzi wangu kumaanishi kwamba unaweza kuingia nyumbani kwangu vyovyote vile unavyotaka. Kwanza ninachotaka kukwambia, uweze kunyanyua kila kilichokuwa chako katika hii nyumba, kwa sababu wewe bado hujawa mke wangu. Wewe ni rafiki yangu tu wa karibu, naweza kusema hivyo na hakuna kingine.
Daudi, unasema nini? Mimi ni rafiki yako wa karibu? Daudi, umenifanya mpaka nikaachika katika ndoa yangu. Unasema eti niondoke, niende wapi? Kama ni talaka tayari Peter alishanipatia, na ndiyo maana niko hapa ili kuweza kuzungumza na wewe. Kwa hiyo Daudi, hakuna mahali popote ambapo mimi nakwenda, na wewe ndo ulikuwa miongoni mwa watu ambao wanapushi sana hiyo talaka yangu iweze kutoka. Sasa kama unafikiri mimi nitaondoka hapa, he, hakuna mahali nitakako kwenda.
Utaondoka kwa lazima, kwa sababu hapa sio nyumbani kwako. Unanisikia vizuri? Utaondoka kwa lazima. Rashida, sikukutuma uende ukachukue talaka kwa mume wako, wala sikukutoa katika ndoa yako. Kumbuka mimi nimekukuta na matatizo katika ndoa yako, kwa hiyo usije ukanisingizia mimi. Ngoja nikwambie, unajua mwanzoni nilifikiri kwamba wewe ni mwanamke, lakini ni mwanamke gani ambaye anaweza kuachika katika ndoa yake afu mimi nije nibebe mizoga? Nawezaje kufanya kitu cha namna hiyo?
Leo ndo umejua kwamba mimi ni mzoga? Umejua mimi ni mzoga eh? Daudi, utapoteza maisha ama nipoteze maisha, lakini hapa nyumbani kwako sitotoka. Na kama kuna mwanamke mwingine ambaye unataka kumleta hapa, nenda kamwambie atafute sehemu nyingine. Usinichezee mimi.
Jamani baba, kama umepigwa saiko langalanga baba, yaani unapanda basi kutoka kijijini kuja mjini babangu, una nauli, una chochote babangu. Hebu angalia baba unavyotuzalilisha, lakini yaani watoto wako tunakuja tunazalilika, yani tunakuja tumeficha sura zetu tumezifuta, yaani tunatamani hata tuingie chini ya viti kwa sababu yako baba yangu. Hivi babangu, lakini kwa nini? Mbona unakuwa hivyo lakini? Mambo gani haya jamani eh? Usije ukarudia tena.
Hivi wewe una akili timamu mwana? Mlipompigia simu mama yenu mkamwambia aondoke kinyemela, hamkujua kwamba mna baba nyie? Na mimi nilijaribu kuwapigia, mlitaka nikae kule nife na njaa. Yaani mmechukua mkono ambao unanipikia halafu mkaniacha mwenyewe. Mlitaka gongo zikwangue utumbo na kisha nife ili mje mzike. Mwanze kulia pale uongo na kweli, kumbe hata baba yenu hamkumpenda. Na ndio maana niliamua kuja mjini. Mimi sio mtoto mdogo, hivyo anavyokula mama yako na lazima na mimi ni vile, kwa sababu na mimi pia ni baba.
Yaani baba, mimi sijui hata we ukoje jamani. Hivi babangu we ukoje? Babangu utakufa mdomo wazi nakwambia tena eh? Yaani baba unasubutu kusema maneno kama hayo? Yaani unasubutu kabisa kufungua mdomo wako na kusema maneno kama hayo babangu? Babangu, lakini kwa nini unakuwa hivyo? Wewe umekula vingapi? Mbona mjini wewe ulikuja peke yako na tukakupokea tukakaa na wewe, ukala ukataka kutuharibia na mambo mengine, lakini tukakusamehe. Huu ulikuwa ni wakati wa mama, usione wivu. Hebu tuondoke hapa polisi kabla hujarudishwa tena rumande.
Nyinyi watoto huwa mnajidai ni wajanja sana, yaani mnafikiria kwamba mnaweza mkanizunguka mkafanya mambo kinyemela. Kwani unafikiri kwamba sijajua kwamba kaka yako amepata kazi kwa mzungu? Mama yako aliniambia, kwa sababu hata mama yako ukimwambia afiche siri kwa namna anavyonipenda nilivyokuwa, eh? Kidume cha mbegu, ataniambia chochote. Sasa ulitegemea nini? Yaani nimwache mama yako anakula maziwa na asali, mimi nikae huko na kunywa gongo? Ah, we mataptap sinywi.
We mzee, hebu twende bwana, twende bwana mzee. Nikajua wenyewe basi wamerudi. Nilipoona pale mtu kasimama, nikajianza kujiuliza, Faridi tena amekuwa jamani kijana, kumbe ni wewe. Unatoa nini mwenzetu hapa kwa Faridi? Maanake mi ninavyojua Faridi na mke wake wameenda kwa watoto wao. Nasikia watoto wao siku hizi wana pesa na wanaishi vizuri. Hmm? Haya mwenzangu, Huku unatoa nini? Vitu vya watu visije vikapotea, hata kuni zikaibiwa, wakaja wakanifata mimi.
Sikiliza nikwambie mama la mama, hawa watu sijui kama watarudi kesho ama watarudi leo. Hawana muda hata wa kurudi hapa. Kama maisha ya watoto wao yanaendelea vizuri huko mjini, maana yake ni kwamba hao wameshapanga kukaa mjini. Tuokote okote vilivyokuwa vizagazaga, tuache ili bangalo lao ambalo halina kitu hapo. Tujibebee, kama kuna visufuria tugawane, kama kuna vinini tugawane, tuvunje tu mlango. Kwani shida iko wapi? Hakutukabidhi sisi kama wanakijiji.
Yaani kumbe wanavyosemaga kwamba Kibaukata wewe uwaga ni mwizi, mdokozi wa hapa na pale, kumbe ni kweli. Kibaukata, kumbe hata wewe ulinibia yale matangi yangu ya kuweza kubebea vitu vya kuchemshia gongo, kumbe uliniibia kweli. Yaani sasa hivi unataka kuwaibia kina Faridi. Unamjua yule mzee alivyokuwa na mdomo ha? Amekwambia kwamba arudi. Mimi aliniambia kwamba anaenda mjini mara moja kwenda kuangalia mke na watoto wake na kisha atarejea. Sasa wewe alikuwaga
Hapana bwana, mimi si nilikuwa nasema tu mama la mama kwamba tunaweza tukagawana vitu bwana, kwa sababu mi naona tu vitu vinakaa, watakuja kununua hata hivyo vitu vipya. Kama watoto wana pesa, kwa nini wakae katika mambo haya, majumba mabovu mabovu haya, yakija kuwaangukia yakawatoa nako. Sikiliza nikwambie mama la mama, wewe unaelewa, mimi sikuiba hayo mapipa yako, ila namjua mwizi aliyeiba hayo mapipa yako, na tukiweza kushirikiana katika mpango, mbona nitakupeleka?
Nitaruka judo, nitaruka judo hapa nikutoboe hayo macho. Eti mwizi? Wewe ndo mwizi. Hakuna mpango ambao tutashirikiana mimi na wewe. Utakwenda kuniambia ni nani ambaye aliiba yale mapipa yangu sasa hivi.
Mpenzi wangu, dada yangu amenipigia simu na kuniambia kwamba baba yangu yuko mjini. Kwa hiyo tafadhali, leo nitachelewa kidogo kuweza kurejea nyumbani, kwa sababu baada ya kazi nitataka kwenda kumwona baba yangu. Sijamwona kwa muda mrefu kidogo tokea alipoondoka akatuacha huku. Kwa hiyo sijamuona, nina kama miezi kadhaa hivi. Kwa hiyo tafadhali, wewe utaendelea tu kula, usinisubiri mpaka nirudi.
Nestori, kama tumeamua kuweza kuishi pamoja mimi na wewe kama mke na mume, kwa nini usiende kunitambulisha kwa hao wazazi wako wote wawili waweze kujua kwamba wewe tayari una mpenzi? Mimi sio mtu mbaya. Nikuhakikishie mara ngapi kwamba mimi nakupenda kwa dhati. Kila nilichokuwa nacho kwa sasa tutashare mimi na wewe. Sikiliza nikwambie Nestori, sidhani kama baba yako atakataa mimi ujio wangu, sidhani hata mara moja. Sijui ni kwa sababu gani unapenda kwenda peke yako.
Sijakataa kukupeleka kwa baba yangu, lakini naomba unisikilize Pati. Ni kwamba siwezi tu kwenda pale na kumwambia baba huyu ni mwanamke wangu. Ni lazima niweze kukaa na kuzungumza naye, alafu nikishazungumza naye basi nitakualika, kwa sababu mama yangu tayari anakufahamu na tayari tulishakubaliana kuweza kumwalika mamangu nyumbani. Basi usijali, babangu wewe unavyomsikia sio baba ambaye ni mtulivu, ni baba ambaye kidogo ana shida.
Nestori, tatizo lako mpenzi, unaniona kama vile ni mwanamke ambaye nitakunyanyasa. Hapana, mpaka nimekubali kuwa na wewe, siwezi kukunyanyasa hata kidogo. Kwanza mimi siwezi kunyanyasa mtu. Nestori, wewe mimi sidhani kama baba yako hata kama ni mbaya kiasi gani atakataa uhusiano wetu. Hebu nenda kazungumze naye kwanza, then utakuja kuniambia amesemaje, halafu tutawaalika wote nyumbani.
Sawa mpenzi, hilo halina shida kabisa.
Naona sasa katumbo kamejaa ndindini. Ukishashiba unatafuta ni nani wa kwenda kumpigia kelele, si ndio? Umekuja hapa kama vile jemedari aliyepigana vita maji maji. Hiyo sura utasema mtu ambaye alipigana vita ya saba ya dunia, hata kama haijatokea, lakini ndivyo ilivyokaa. Halafu unakuja hapa nyumbani kwangu unatembea vile, utasema kama vile sijui ni mgambo wa kijiji amekuja kukagua maeneo. Kumbe ni takataka mmoja. Sitaki kukuona nyumbani kwangu.
Yaani ningekuwa na hasira, yaani nimesha kurukia muda mrefu sana. Sikiliza nikwambie we mama, unataka mtoto wako aishi bila mwanaume kama we unavyoishi peke yako? Mimi nimempenda mtoto wako, tena huyo mtoto wako, acha nikwambie, ni kakikojozi, lakini kanajidai kanaweza kulewa wakati mmoja mmoja tu.
Lakini nimemkubali hivyo hivyo. Unaelewa kwamba mtoto wako ana tatizo la ukojozi kitandani, lakini mimi nimevumilia.
Ah, Mansuni ana tabia kukojoa, hajawahi kukojoa hata dakika moja. Kwa nini hajakojoa kwako? Tena usije ukaniletea hiyo balaa, sitaki mikosi. Wewe kimbunga, ukichanganya na upepo wa kisulisuli, ukija ukichanganyika hapa, si utakuja kuniletea madhara katika nyumba yangu, uwezue mpaka pahala. Wacha kumwombea mtoto wangu mabaya, kwa sababu Mansuni hayuko hivyo. Toka.
Sasa kweli mama, we unamjua mtoto wako kweli vizuri? Uonake anavaa bambino za mkojo, eh? Kila wakati usiku, wakati unalala, hata siku moja ulishawahi kumwona amelala tu hivi? Anavaa kama anaenda wrestling, ili mkojo usipite kama mchururu uliojazwa maji. Alafu unataka kuleta janja janja hapa, kitu chenyewe tayari kimeshaoza, alafu unataka kuniletea janja janja. We nipe tu mimi nikamalizie. Unajua Mage, kama isingekuwa ni mke wangu Sia, wewe ndo ambaye ungekuwa mke wangu, kwa sababu una mawazo chanya na hata wakati mmoja huwezi kukaa na kuanza kufikiria vitu vibaya. Wakati wote umekuwa na positivity katika maisha yako. Nadhani ndiyo maana maisha yako yanazidi kuendelea mbele. Hmm? Huna roho chafu kama mke wangu. Yaani wewe ni mwanamke, na ndiyo maana hata mtoto ambaye umenizalia ana akili timamu.
Usinisifu kwa hayo jamani, Frenki. Watoto wako wamechukua akili za baba yao. Hmm? Mimi nimekuja tu kwa ajili ya binti yangu Cindy. Unajua ameniambia kwamba nipite hapa na kukujulia hali ili awe na uhakika kabisa kwamba baba yake anaendelea vizuri. Na mimi maadam nimekuona, nimefurahi baba Cindy, na nashukuru kwa kuweza kumhudumia mtoto wangu. Najua ya kwamba hatuko pamoja, lakini napenda namna unavyompenda Cindy na kumjali.
Kweli Cindy is my daughter. Cindy love me a lot. Wakati wote anataka kujua baba yake anaendeleaje, na wakati wote anapokuwa na mimi karibu ananihusia, "Daddy, inabidi ujijali." Yule mtoto amenibadilishia namna ya mtazamo wa maisha. Yeye na Robert wananipa furaha sana katika hii dunia. Nafurahia uzao wangu, na kwa kweli nafurahia kuwa na watoto kama wao.
Nafurahi kusikia hivyo baba Cindy, na wewe unampenda mtoto wako. Kwa kweli inatia faraja baba na mtoto wakipendana tena kwa dhati kabisa. Unajua Cindy alivyokuja kwako mikononi mwako akiwa mtu mzima, niliogopa nikajua kwamba mapenzi ya baba na mtoto yatakuwa mbalimbali kwa sababu haukumlea, lakini kumbe nilifanya kitu ambacho ni sahihi, na hata woga wangu haukuwa ni woga wenye akili timamu.
Hivi Diana, mbona unajishaua sana siku hizi? Yaani nakupigia simu na kuomba kama naomba uwai, kumbe naomba tuje tule pesa zangu bwana, eh? Najua sina pesa nyingi kama kipindi kile ulikuwa unanitetemekea, hata nikikutaka unilambe miguu ungenilamba. Sasa hivi unajua sina pesa za hivyo, na ni kwa sababu unajua matatizo yangu yote, ndiyo maana unanikimbia. Si uniambie tu ukweli kwamba hutaki kuwa karibu na mimi. Unafikiri mimi ningeweza kukaa na kuanza kukusumbua? Hakumie.
Unajua kwamba mimi nimepata kibarua kwa sasa, sio kwamba tu nakaa. Unajua maisha yalivyokuwa magumu, mimi najitegemea, napambana. Siko kama ulivyokuwa na wazazi wako, kwenu ni matajiri, una uwezo wa kupata chochote kile unachokitaka. Rian, sikatai kwamba uliwahi kunisaidia tena sana tu, lakini sio wakati wote mimi nakuwepo na muda tu wa kuweza kupiga domo. Muda mwingine na wakati mwingine lazima nifanye mambo yangu ili niweze kuendelea na maisha mbele.
Oh, wazazi wako wa Ulaya kumbe walirudi. Yaani ulivyokuwa unanidanganya kipindi kile, kama vile mtu ambaye ni tajiri, kumbe mtu mwenyewe kapuku. Unitegemee mimi 200, 300, 400 nikutupie mpaka uanze kusifia bosi sijui nini, mpaka koromeo lataka kukunasa. Una lolote? Hmm? Hebu angalia maisha yako yameparama, yamechakacha. Ah, eti una kazi. Kazi hiyo ni kazi au una kijibarua tu?
Mbona nilisha kuomba msamaha kwa ajili ya hilo Rian? Nilikwambia ukweli kabisa.
Kwa nini unapenda kurudia? Rian, mimi sikuchapi kwa makosa yako. Hata siku moja hujaniona mimi nikikuita kwa yale madhaifu ambayo uko nayo. Kwa nini lakini? Mbona nilishaomba msamaha na kuamua kuyasamehe na kuyasahau? Na mimi pia nilikusamehe. Kwa nini sasa unaendelea kunisema mimi? Maisha yangu ndio ni magumu, umeshayajua. Lazima nipambane na ile hali ngumu niliyokuwa nayo ili niweze kusonga mbele.
Utapambana mpaka utachoka. Hali ngumu haito kutoka ng'o.
Sasa umefika huku mjini. Faridi, usije ukalete mambo ya kule kijijini. Hapa watoto wanahitaji utulivu. Tena utulize kichwa chako, usianze kuweka kama watoto wadogo. Kwa sababu wewe hicho kichwa chako kinavyokupelekaga mimi hata sielewi. Mimi nilikuacha pale nyumbani, angalau basi uangalie hata yale mahindi kama yatakuwa yamekauka uweze kuyaingiza ndani. Yaani wewe kuweza kunisubiri kwa muda mfupi umeshindwa. Wakati wewe ulikuwa unakuja huku mjini, mimi nakaa kule kijijini na wala silalamiki.
Hivi nikuulize Zuhura, uliambiwa kwamba mimi ni mzee ambaye naweza kuanua mahindi na kupeleka ndani? Wacha waibe huko. Yaani wewe uje ukae mjini unyoshe miguu, halafu mimi uniache huko eti uniambie kwamba angalia mahindi. Eh? Wewe una akili timamu kweli? Ni nani ambaye anaweza kumtuma bwana yake eti angalia mahindi? Au kwa sababu umejua mimi nakunywa gongo ukafikiri kwamba unaweza kunituma kama mwanamke vile unavyotaka wewe? Mi bado ni simba, naweza kunguruma muda na wakati wowote.
Sasa kama umeacha hayo mahindi yangu hapo nje, tambua kwamba tutakwenda kufa na njaa mimi na wewe. Umesikia? Hao watoto wako hawatokuwepo. Faridi, na kama unafikiri kwamba umekuja kubeba mzigo wa pesa hapa kwa watoto wako, hawana huo mzigo wa pesa. Nikwambie tu ukweli. Na huyo kijana wako huko ameolewa, hakuna kazi kwa mzungu anayofanya. Ameolewa na mama wa mjini.
Unajua wewe mwanamke umesharukwa na akili. Mtoto wa kiume anawezaje kuolewa? Unaposema kwamba ameolewa, maana yake vitu vyake vimehama vikahamia kwa huyo mtu mwingine, ama nini? Yeye amepata vitu kama vya dada yake. Kwa sababu siwezi kuelewa. Na yeye story ni mwanaume, tena mwanaume rijali, akipuliza filimbi vitu vinaamka. Sasa unaposema ameolewa, ina maana amebadilishana na dada yake jinsia. Eh?
Faridi, abadilishane na dadake jinsia, wewe uliwahi kuona wapi? Ninachokuambia mimi ni kwamba huyo kijana wako anaishi na limama tu la huku mjini, mwenyewe wanasema lina pesa.
Kama ana pesa, hata mimi mwenyewe anaweza kunioa.
Hivi we Faridi, unajua ni kitu gani unachokizungumza? Unajua ni kitu gani unachozungumza wewe? Pesa zitakupeleka wapi? Yaani ukauze utu wako kwa sababu ya pesa? Hivi Faridi, wewe ni mtu wa namna gani?
Wewe hebu achana na mimi, nipeleke kwa huyo mama haraka haraka, kwa sababu nataka nimuone, nimwambie hata mimi nina nguvu kuliko za huyo kijana.
He? Sikujua jamani kama nakuja kukutana na kiforondo, mtoto aliyebemendwa. Dada yako yuko wapi? Kwa sababu huyo ndiye aliyenileta hapa. Wewe tena leo usijaribu hata kunyanyua huo mdomo wako na kuniambia kitu chochote, manake hapa patachafuka damu. Nitakung'oa hizo nywele. Usifikiri kama ni siku zile nilivyoondoka ukafikiri kwamba Anti Hidaya ni mpuuzi. Wewe unijui vizuri, mashetani ya kwetu wewe uyajui, nakwambia. Mashetani ya kwetu yakipanda, wewe mwanamke wewe, mwangalie macho yake vile kama ndubwi anavonitumbulia majicho, utasema ndulele vile. Wewe kwani utanifanya nini eti? Anti Hidaya wa nani? Mimi nikuite wewe Anti Hidaya? Kinyangarika mkubwa wewe, mwenye sura utasema meza pool table. Mimi nije nikuite wewe? Nenda kamwambia rafiki yako ukweli kwamba wewe unatembea na mume wake. Nimekuona jana mkiwa mnakumbatia muone. He? Makubwa, kumbe uliniona. Yule mume wangu. Dada yako tu kavamia penzi. Kwanza si alishaolewa? Anataka kuolewa mara ngapi? Wenzake hata mara moja hatujaolewa. Yeye aolewe mara mbili kama nani? Ha? Mfalme wa wapi? Sikiliza nikwambie we mtoto. Atakaye na kumwambia dada yako ni wewe mwenyewe. Sina huo muda. Nasubiri mume wangu aweze kumfukuza huyo dada yako kama takataka, niweze kuingia ndani ya nyumba. Kwani mmeshaona nini? Hii inaitwa bado.
Unamtishia nani?
Utamtishia Rashida, lakini sio mimi Andora. Mimi ni huko nikotoka, nimehangaika, yani nimevunja nazi, nimekukuruka, unaniona kama mtoto mdogo? Ufupi usije ukakudanganya ukakufanya kama ujisikie mimi kama mtoto mdogo. Mie mtu mzima. Na mimi najua kusoma ramani. Sijui da Rashida awezaje kusoma ramani. Mwangalie sura yake vile. Sasa kwa taarifa yako, kama unafikiri kwamba sisi tutaondoka kwa ule bwana, angalia ndugu yangu, usije ukaondoka meno hauna na nywele pia hauna. Sasa toka kigagula mkubwa, usije ukaniletea nuksi wateja wakashindwa kuingia.
Sasa ngojeni muone vibwengo wa mtaa nyinyi, mtaondoka mchana kweupe. Na hivi ninavyojua Peter shamfukuza dada yako, kakosa ndoa zote kwa pupa yake. Sijui mtaenda kukaa wapi. Wale na waona huko ushago,